Assalamu alaikum. Karibuni Millah Kitchen. Leo nitawaletea jinsi ya kufanya mango lassi ambayo mahitaji tunayohitaji ni mango pulp au mango puree, yogurt, maziwa, arki ya embe na sukari. Tutaanza kwa kuweka mango puree au pulp kwenye blender kama mnavyoniona hapo, nimechukua, nimeifungua na kuitia kwenye blender. Halafu tuta add milk kwenye mango puree yetu ambayo nilishaikwisha kuiweka kwenye blender. Halafu tutaweka sukari ambayo ni nusu kikombe. Tutaweka na yogurt yetu. Mimi napenda kutumia moja ni natural yogurt ambayo fat free na nyingine inakuwa ina fat kidogo. Tutatia vitu vyetu vote kwenye blender, halafu tutachanganya pamoja ili mchanganyiko wetu uwe mzito kama mnavyoona hapo ninavyofanya. Nitatia na arki ya embe kijiko kimoja kama mnavyoniona hapo. Nitachukua arki ya embe kijiko kimoja kikubwa na nitaweka kwenye blender kwenye mchanganyiko wangu. Nitaichanganya kwa muda wa dakika moja mpaka mchanganyiko wangu ukisha kuchanganyika vizuri. Nitaitoa na kuiweka kwenye jagi tayari kwa kunywa. Karibuni sana, hope mtaipenda hii recipe na mtaitumia. Ni nzuri na tamu, na kwa hasa wale tunaopenda pilipili, inalainisha tumbo sana unapokula pilipili. Asanteni.